Duniani utalipata mahali popote ila kwa Barahiani na wafuasi wake. Na ukishasikia hivyo, ukimsikia mtu asema sijui Hizb Barahiani, Hizb Barahiani, jadida ujue Hizb Barahiani. Hutapata mahali popote duniani, nenda mahali popote uliza hivi hawa majadida vipi? Jadida ndio nani? Neno hili latoka kwa Hizb Barahiani na wafuasi wake. Hapa pana maswali mawili yamekuja. Muulizaji anauliza, Sheikh, Allah akuhifadhi kwa muhadhara wako, nayo maswali mawili. Ni ipi tofauti ya dawa salafia na dawa ansar na dawa ya Ansar Sunna? Maana kuna watu wanasema hakuna tofauti kati ya Ansar Sunna na salafia. Hili swali la kwanza. Swali la pili ni ipi au ni zipi nasaha zako kwa vijana ambao washaijua dawa salafia lakini bado wako kwa mashehe zao waliopinga? Alafu kuna swali jingine. Ni ipi elimu, sio elimu ya msingi kwa Muislamu? Ni zipi nasaha zako kwa mfumo wa dini, lakini mwanafunzi hata Qur'ani hajui? Je, watu wa vijijini mnawafikiaje kuhusu dawa hii? Haya maswali nataka kuambia kwamba Allah ni shahidi. Haya maswali si maswali ya kupanga kwamba kuna watu wamepangwa hapa waandike maswali kama kiuchokozi uchokozi hivi, alafu tupate nafasi sisi kuzungumza kuwajibu wako. Sisi tunapotaka kuwajibu wako wajibu, wala hatusubiri maswali ya kupanga. Wanataka fulani waulize alafu tujibu kuhusu fulani. Sisi hatuna utaratibu huo tangu mwanzo wa kulingania dawa hii. Kwa hili lazima lifahamike. Ni watu kuhumu wameamua kuuliza hili, nadhani ni jambo mnaishi nalo, kwamba je, kuna tofauti gani kati ya dawa salafia na dawa ya Ansari Sunna? Bila shaka hapa Muheza Ansari wapo, Ansari Muslim yote wapo, na sijui Ansari nyingine kama wapo, maanake kuna vikundi tofauti tofauti vya Ansari katika baadhi ya maeneo, lakini kwa hapa nadhani Ansari Muslim Youth Center wapo na wengineo labda kama wapo, wallahu a'lam. Sasa nyinyi mnaojiita kwamba nyinyi ni salafiyun, kwani kuna tofauti gani baina yenu na hawa wale wanaojinasibisha na dawa ya Ansar Sunna? Hivi sasa huwa wanasema hivi sasa hakuna tofauti, ni fitna tu, lakini sote sisi dawa yetu moja, hakuna tofauti. Ni hawa kina mafuta wameleta fitna, wameona hawana maslahi kwenye taasisi ya Ansar, kwa hiyo wakaamua kuanzisha taasisi zao, wakataka kuleta farka. Hawa namna ya kuwajibu ni kuwakumbusha historia kabla tujarudi katika ule uhalisia wa mambo. Siku za nyuma walikuwa tukieleza sana watu walipokuwa wanashaka na wasiwasi kwa jambo hili, na hasa maneno kama hivi vilikuwa vikiletwa. Palikuwa kuna baadhi ya watu wana wasiwasi na wanashaka kwa sababu ya vile walivyojenga mapenzi na watu fulani, wakaona kwamba mbona hakuna shida. Sasa mimi nataka kuwafafanulia kwamba historia iko hivi. Mwanzo kabisa huko siku za nyuma, mimi na baadhi ya ikhwa tuliwahi kuwa waalimu katika taasisi ya Ansari Muslim Center katika vitengo vya elimu, lakini Allah tabaraka wa taala pia akajalia sisi tukatoka kusoma zaidi nje ya nchi hizi, tukafahamu dawa salafia ni nini na uhizbi wa uansari ni upi. Haya tuliyafahamu kwamba hawa wako kwenye bid'a, bid'a zao walizonazo hawa, kiwanasihi hawa kwa namna walivyo, wanaweza kwenda wakubali, Hili jambo tulifikiria sisi, lakini Allah akakadiria kwa hikma anayojua yeye, kabla ya sisi kupata nafasi ya kuwafikishia hawa watu kwamba kuna hili, kuna hili, kuna hili la kurekebisha, wao tu kwa hisia zao walipojihisi, wale viongozi na kusudia, walipojihisi tu kwamba kuna utofauti wa kile wanachokilingania na kile tunachokijua sisi, wao wenyewe wakaanza kufanya tahdhiri, wakawa wanawahadharisha watu na sisi kwamba hawa wana madhehebu mpya, hawa madhehebu yao hawa ni salafia jadida, na wakafanya mihadhara. Na miongoni mwa sehemu iliyofanyika muhadhara ni katika msikiti wa makao makuu wakati ule ya Ansari Muslim Youth Center, barabara ya 19. Wakafanyika muhadhara pale ukiwazungumzia hao wanaitwa salafia jadida ni kina nani, kwamba hawa ni watu kutoka kabisa, madhehebu mpya kabisa hii. Alizungumza bwana mmoja mwajiriwa wa Al-Muntada Al-Islami akiitwa Abu Hamza, watu wa Mweza wale Ansari wa Mweza wamjua, kwa sababu alikuwa akija sana ule msikiti uliojengwa pale Ngwaru, yeye ni katika ambao walikuwa wakileta nguvu ile pale, kwa sababu alikuwa ni mwajiriwa wa Ansar, kwa nini wa Al-Muntada Al-Islami. Alizungumza akabainisha hao Salafia Jadida Mombasa, akataja kina fulani. Kwa hiyo hawa watu nyinyi Ansari Sunna, nyinyi mwatahadhari hawa. Tumeelewana? Kwa hiyo historia Ansari Muslim Center, Youth Center, wao wenyewe waona kwamba sisi ni watu tuko tofauti na wao. Madhehebu zetu sisi na yao, madhehebu yetu sisi na wao ni tofauti. Hivyo ndivyo walipoanza kutangaza. Sasa wamekwenda hivyo hivyo wakatubandika majina, wengine wanasema hao majadida hao, kwa maana wao ndio salafi ile, wale ndio super salaf. Hao wengine wote hao ni majadida hawa. Ikawa wamekibandika jina hili. Mpaka leo hapa Ngwaru walisikia jina, kwa sababu ni neno umekaririshwa na kiongozi wao. Duniani walipata mahali popote ila kwa Barahiani na wafuasi wao. Na ukishasikia hivyo, ukimsikia mtu asema sijui Hizb Barahiani, Hizb Barahiani, jadida, ujue huyo Hizb Barahiani. Hutapata mahali popote duniani, nenda mahali popote uliza hivi hawa majadida vipi? Jadida ndio nani? Neno hili natoka kwa Hizb Barahiani na wafuasi wao. Umenielewa? Sasa wao kwanza ndio walio tukataa sisi, lakini leo wengine walipoona dawa salafia na shamiri, watu wasoma, vijana wanafanya ikbali, wao hawana jambo tena, jambo la elimu hawaliwezi, walimu wao wako kimaslahi zaidi, hawako kielimu, Kila siku mambo yao yanakwenda kiujanja ujanja tu, kamati za hivi, mara wagombania hili, mara huyu anataka kuwa mudiri wa dawa, mara huyu si mudiri wa kadha, yani kila siku ni mizozo tu, mara wamefunga safari wako na kwa Barahiani, mara. Sasa walipoona kwamba jambo lao haliwi ukilinganisha na masalafi siku zote wao wakisimama ni jambo la elimu tu na madarisi zao watoto wao wanasoma, hakuna neno kitu kimoja bwana, watakuwalaza wale watu wengine. Kwani vipi bwana nini? Sasa mbona amwita majadidi? Mambo tu. Unafahamu? Huu ni ujanja ujanja. Lakini sasa ukienda ndani zaidi sasa ukituangalia, je, sisi twasemaje? Sisi na wao ni kitu kimoja? Sisi tunasema si kitu kimoja, hata kama kuna baadhi ya vitu vifanana, lakini sisi da'wa yetu ilivyo ni tofauti na da'wa yao. Misingi ya da'wa yetu inapopelekwa si misingi ya da'wa yao, tunatofautiana na misingi. Sasa wale huwa wanataja vitu vya ambavyo si misingi, mambo ya picha tu, wale hawataki mambo mapicha, basi si fatwa tu, wanataka kuwadanganya watu. Kuna mambo ya msingi ambayo sisi tunatofautiana baina yetu na wao. Kwa mfano, suala la maulama, ni maulama gani wa Ahlus Sunna ambao wanastahiki watu kuwarejea katika zama hizi yanapotokea mambo katika ulimwengu? Nyinyi mwajua kwamba huu ulimwengu huko nchi za Kiarabu na sehemu mbalimbali kuna mambo mengi yanajitokeza na watu wengi wanatoa mchango wao, wanachangia wakizungumza.
Sisi tuna misingi ya kutuongoza nani atakiwa azungumze na ni nani na yupi atakiwa asikilizwe katika mambo kama haya. Hili jambo ni refu, maana hii ni mada ya kutosheleza. Nitakupeni mfano. Nitapiga mifano ili mkumbuke. Wale ambao tayari walikuwa washafikia bale au washafikia utu uzima, wakati Saddam Hussein ambaye alikuwa ndio rais wa Iraq kwa wakati ule alipoivamia Kuwait. Kuwait ni nchi mbali na Iraq ni nchi mbali. Saddam Hussein mwaka 90 alivamia nchi ya Kuwait. Kwa mabavu akaikalia jeshi la msaada, watu wazima wanalifahamu. Na watu umri kama wangu wanalifahamu hivyo, kwa sababu tayari walikuwa wana maarifa wakati huo. Kama walikuwa wanafuatilia habari, wanalijua hili. Saddam alipoingia Kuwait akaivamia kwa dhulma na uadui, kwa sababu alikuwa nguvu, ana maguvu. Zile silaha alizopewa na Amerika kwa ajili ya kumpiga Irani katika wakati wa vita vyake yeye na Khomeini, alikuwa bado yuko nazo na ana nguvu. Kwa hiyo akaivamia Kuwait, kwa Kuwait ni sehemu katika Iraq. Na hatutaishia Kuwait. Hii safari Riyadh. Riyadh ni nchi ya Saudi Arabia. Kwa tutakwenda mpaka Riyadh, yani atakata maelfu ya kilomita mpaka afike Riyadh, hata ichukua Riyadh. Wakati ule nchi ya Saudi Arabia haina nguvu ya kusema itaingia kwenye vita ipambane na Saddam Hussein. Hajui nyuma yake kuna nani na nani. Ndiyo, huu ni mchezo mkubwa. Alichokifanya yeye mtawala wakati ule alikuwa ni kifalme. Akaita jopo la maulama akawataka ushauri. Je, ikiwa mimi sina nguvu ya kupigana na adui huyu na nina pesa, naweza kumkodisha kafiri wa aina yoyote mwenye nguvu akapiga huyu? Kwanza akatuhami sisi, alafu pia akawahami hawa ndugu zetu dhidi ya unyanyasaji aliofanya pale Kuwait. Kwa sababu watu wamenajisiwa pale, mali zimeporwa, kuna uharibifu mwingi umefanywa dhidi ya Uislamu wenzao. Hakuvamia nchi ya Kizayuni ya Kiyahudi, kawavamia wa Kuwait. Sasa msemaje nyinyi wanawachuoni? Wanawachuoni akiwemo Sheikh Abdul Aziz bin Baz na wengineo na jopo la wanawachuoni wakasema Kiislamu yajuzu. Hata wewe ukivamia kwenye nyumba yako, jirani yako ni Mkristo hapo, lakini alikuvamia ni Bwana Muhammad Muislamu mwenzako, amekuja na mapanga, pana Muhammad, pana Ali, pana fulani, Waislamu wenzako wamevamia na silaha nyumbani kwako. Ruhusa wewe kumuita jirani yako yule kafiri mwenye kubunduki aje akusaidie, ruhusa. Hakuna anayesema haramu. Huo ndio Uislamu. Kwa maadamu hao wamefanya dhulma, ruhusa. Amerika nani Saudia kwa pesa zao wakaamua kurekodi jeshi la Saddam kwa ajili ya kumpiga Saddam. Waislamu wengi wa humu waliaminishwa kwamba Saudi Arabia ni kibaraka wa Marekani na wakawa kweli wamsapoti Saddam na skadi zake. Sababu hawajui mambo, watu wanakwenda kishabiki, ndio. Nini Marekani ampiga Muislamu Iraq? Kwani huyu apigwa kwa lipi? Sawa? Kafanyaje? Kumbe yeye, na nyinyi mwajua kwamba yeye kamvamia ndugu yake Muislamu kwa dhulma na uadui, kwa dhulma na uadui, hana sababu yoyote. Lakini Waislamu wanaweza kuvuruga tu wakawa washabikia mambo wasioelewa. Sasa mimi siko hapo. Pakatokea baadhi ya watu mashehe wa kiharakati wanaitwa hao, ambao hawa jamaa wa Ansari Sunna hao ndio wanaokubali mashehe hao. Hawa jamaa hao wanajiita Ansari Sunna hao ndio wanaokubali mashehe hao. Kuna mashehe kama kina Salman al-Auda, Aidh al-Qarni, Safar al-Hawali na wengineo. Kikatokea kikundi hiki kikawa kinajeruhi fatawa za maulama wakubwa wanaokubalika Kiislamu kwamba hapana, huko sasa ni kuwakandamiza Waislamu wengine, hapo huo kuko kutawaliwa, Mwamerika amekuja kututawala, Uislamu wasikubali. Ikawa wanawatukana wale mashehe waliotoa fatwa kwamba hawa mashehe hawajui uhalisia, hawajui dunia, hawa wajua mambo ya hedhi na nifasi tu, hawastahili kutoa fatwa mambo kama haya. Walikuwa wanazungumza kwa ujasiri wa hali ya juu. Wakapatikana baadhi ya mashehe wakisimama pale Madina, akiwemo Sheikh Rabi bin Hadi al-Madkhali, Na Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wakawatia adabu hawa vijana kama nyinyi hamna adabu na maslaki yenu mnayokwenda nayo ni maslaki ya kikhawarij. Kwanza mna mukhalifu walil amr katika jambo hili, kuna mtawala katika nchi hii. Pili, mna wakhalifu maulama ambao ndio marja ya Uislamu. Sisi tutakiwa turudi kwa Uislamu, turudi kwa maulama Kiislamu. Nyinyi mnafanya tashkik, mnatia shaka katika marja ya Uislamu, mahali Waislamu wanaporudi. Qur'ani yatuhimiza sisi turudi kwao. Wakasema kwamba wamekhalifu jambo hili. Umeelewana? Allah akajalia fatwa ile ikafanywa kazi, Saddam akapigwa, kutolewa Kuwaiti, watu wakakaa katika amani, nchi zikarudi zikatulia. Yale waliokuwa wanasema wao maneno ya kiumbea umbea na maneno ya kutaka kufanya kuwatia watu shaka dhidi ya maulama kwamba hawa hawajui dunia. Yale yaliyosemwa na maulama yalikuwa yana maslahi na yao hayana maslahi yoyote, na hivi leo tunalifahamu hili. Akapigwa kwa sababu ya pesa ya Saudia, akatolewa, watu wakabaki katika hali ya amani. Sasa wale wakawa wanaendeleza ile dawa yao. Salim Barahiani ni katika watu waliomuunga mkono hawa vijana, amezungumza wazi, kuna mashehe alipokuwa akizungumza historia salafia jadida hii salafia imeanzishwa na nani? Akasema mtu wa kwanza alianzisha hii salafia ni Fahdi ibn Abdul Aziz, akiwatumia baadhi ya mashehe vibaraka Rabiul Madkhali na Muhammad Amani al-Jami. Kwa hiyo sisi kuanzia hapo tunatofautiana wao na sisi tunatofautiana. Na kwenye nukta hii pia vile vile kuna zalikana haya makundi yanayodhihiri sasa hivi. Je, mfano hao wanaojiita mfano Islamic State au Al-Qaeda au Taliban au Al-Shabaab na wengineo, na vitendo wanavyovifanya vya tafjirat, watu kujifunga mabomu wakajilipua na kadha, sawa. Sisi misimamo yetu tangu zamani na mashehe zetu wakubwa wanazungumza kwamba jambo hili la haramu. Bali yeye alisimama akalitetea, atoa kadhia, atoa hoja kwa ushahidi wa Yusuf Al-Qaradawi. Salafi gani alikuwa msimamo? Kwa hiyo inaonekana sasa yale aliyoyasema hajajirudi mpaka tumuhesabu kwamba sana yeye amerudi katika usawa. Taibu, hii ni dawa ya kutoana sasa. Wewe ulijitoa mwenyewe ukawabagua kwamba hawa mbali na sisi mbali, ulishajitoa wewe mwenyewe. Sasa ukitaka kurudi, jirudishe katika misingi ya sawa sawa. Na ndiyo maana sasa wao katika vyuo vyao vingi hawana misingi. Nani aliyazungumza siku za nyuma, wakaona kana kwamba tuwachongea, lakini ndio hali halisi ilivyo. Vyuo vyao na madarisi zao hazina misingi ya kuwajenga watoto wao wasiingie kwenye fikra chafu za kigaidi. Mtu asije akasema kwamba wajua haya mambo yamepandikizwa. Ugaidi upo, iwe ni kwa sababu za msingi au si sababu za msingi. Wako katika Waislamu wanaoona ya kwamba yafaa kumuua kafiri yoyote mahali popote, bali kuwaua Waislamu wenzao na kuwaita wanafiki. Wako katika Uislamu na wanajinasibisha na Sunna na wamejificha chini ya ivuli la uovu wa Ansar Sunna, na wale hawana misingi ya kuwakataa. Wakifuata misingi ile itabidi wakubali wasalafi. Na hakuna adui anayeweza, hakuna adui wa hawa magaidi zaidi ya salafi, na wao wanakwenda mbio kupambana na masalafi. Hiyo ndio hali halisi. Alafu wengi katika maansari sunna, wengi sasa hizi jamaa ansari sunna kwa sababu ni pana, kuna katika wao watu wa maandamano. Sisi hatuko katika maandamano. Mashehe zao hasa wakihamasisha maandamano na migomo, na baadhi ya redio zao walikuwa wakifanya hivyo na magazeti yakiandika, mashehe zao wakihamasisha migomo na maandamano na saumu za migomo. Haya ni mambo yametokea kwenye nchi yetu, si mambo ya kubuni buni, ni mambo wanayo. Sasa tuweze kuchanganyikana na watu wao. Hizi ndio katika tofauti zetu, baadhi ya mambo kama haya. Jambo jingine ambalo linatofautisha sisi na wao ni sisi tunatanguliza zaidi jambo la watu kusoma dini. Kama Muislamu ni wajibu kusoma dini. Kusoma shule na kusoma mambo ya kilimwengu ni mambo ya faradhi ya kifaya. Daktari, tunahitaji madaktari, tunahitaji mainjinia, lakini kuswali na kujua swala yako na kujua tauhid na akida yako ni fardhu ain. Huo ndio msimamo wetu sisi.
Na hapo sisi na wao tunatofautiana katika vitendo na kufanyia kazi. Utaona hawapatilizi wao. Mtoto atakwenda maskuli shule kwao atasoma mpaka darasa la 7 hajui kusoma Qur'an. Haya ni mengi na nyinyi ni wazazi mwayajua. Na shule yetu hivi Islamic. Amesoma Islamic kutoka asubuhi mpaka jioni, akitoka pale hajui kusoma Qur'an. Kama wewe hutamsomesha Qur'ani nyumbani au kama hutasomesha hutampeleka madrasa kusoma, atatoka pale hajui kitu. Na ipo Islamic hivyo hivyo. Na kama mabisha nyinyi fuatilieni mashule yao. Sisi hatuko hivyo. Sisi dini kwanza, mambo mengine yanafuatia baadaye. Na mengi ya kusema, lakini haya yametosha. Nimetumia karibu dakika 20 kwa hii moja. Kwa suala la kwamba nasaha zako vipi, nasaha zako za hawa watu ambao washajua dawa salafia bado, lakini wako katika wako na mashehe zao, yani ni salaf lakini bado yuko kule. Inatakikana ipatikane atamayuzi iwepo katika misingi ya dawa salafia, ni kujibagua na kila mtu wa babu. Yani sisi mathalan ukienda mahali sisi tuende wale awamu wote watu wa kawaida wale wote ni katika ahli sunna, kwa sababu wako katika fikra, tuwafundishe dini, tuwafundishe hiki, tuwafundishe. Lakini mtu mwenye fikra mbaya ambaye fikra zake haziko sawa, sisi wajibu wetu ni kumnasihi, atanasihiwa, atanasihiwa. Akifanya inadi ili akifundisha, tumuepuke, tukae naye pembeni, bali tumtahadharishe kwa watu kwamba huyu si mtu mzuri, muepukeni. Na haya waliyofanya as-salaf alipoletewa habari Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma na watu wa Al-Basra kwamba kule Basra kuna mtu anaitwa Ma'bad al-Juhani. Ma'bad al-Juhani anapinga qadari. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma alichowaambia wale walimletea ile habari kwamba mwambieni anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, tuko mbali mbali. Anni bari'un minhum wa hum buraa'u minni, na wao wako tuko tofauti. Bali wanawachuoni wametaja kauli mbali, msikae na fulani kwa sababu ni mtu wa bid'a, msikae na Amr bin Thabit li'annahu yasubbu salaf. Haya maneno yamesemwa wanawachuoni katika vitabu. Hii hadithi ya Abdullah bin Umar ibn Khattab iko ndani ya Sahih Muslim na ndio hadithi ya kwanza katika Sahih Muslim. Kama unayo fungua utaona hiyo habari. Na akwali nyingine kama hiyo kauli tuliyotaja hapo ya kutahadharishwa Amr bin Thabit ameitaja Imam Muslim katika Muqaddima. Msikae naye huyo kwa sababu hawatukana salaf. Sasa haifai wewe kukaa na watu batil. Sisi tunaruhusiwa kwenda kwao au wao kuja kwetu kwa ajili ya nasaha na kuwanasihi, bwana kuna hili, kuna hili, acha hili, hili sio sawa ndugu yangu, hivyo tunaruhusiwa. Lakini vinginevyo haturuhusiwi. Amekuja mtu wajua kwamba huyu ni mtu wa batil, akikaa kwangu kumsomesha kama ataka kusoma atajua huyu. Na ni wangapi katika wanafunzi wamekuja katika hali hizo wakaingia katika marakiti zetu, huyu ni sufi khurafi, yule kadha, yule shii, amekuja tumekaa naye, tumempokea, ametoa nasaha, amesoma, amesoma mpaka ameelewa mwenyewe. Kwa hiyo akija kwa ajili ya kutaka kusoma na kubainisha, kumsomesha, muonyeshe makarimul akhlaq. Lakini ukishaka tamaa kwamba huyu haelekei, huyu, mweke pembeni, bali ni wajibu kumtahadharisha. Na haifai kuchukua ilmu kwa watu wa bid'a. Na ndio maana tabi'i anaitwa Muhammad bin Sirin anasema inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Maneno ya Ibn Sirin wanafunzi wengi, masalafu wengi wanafahamu sana kujua. Hii elimu hii ni dini, tazameni ni kutoka kwa nani mnachukua dini yenu, kwa maana haifai kusoma kwa ahli ahwai wal bid'ah, haifai. Kwa hiyo sisi tuwaambia hao waliokaa na hao mashehe zao, na hali ya kuwa wajua kwamba hawako katika usawa na hawataki kuilingania dawa salafia na hawapigi vita wale wenye kupiga vita dawa salafia, basi hao ni makosa na waepukeni. Allahu musta'an.